Mwanamke mmoja katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, anataka idara ya usalama kuingilia kati na kumtia mbaroni mwanaume ambaye ni mpenzi wake kwa madai ya kushiriki mapenzi kwa kunajisi watoto wake wawili.
Mama Sarafina ambaye sio jina lake kamili anadai kwa mpenzi wake Kenneth Mutoko ambaye ni msimamizi wa kijiji katika serikali ya kaunti ya Busia aliwanajisi wanawe wawili kwa mpigo katika nyumba yao ya kupangisha wakati alipokuwa ameenda kazini.
Wakati nilirudi jioni almost saa 1, hiyo ni Friday, akaniambia mama, Baba Comfort, asubuhi wakati ulikuwa umeenda kuoga kwa bafu, alikuwa ananishika kitu yangu, ananifinya matiti uchungu. Na kama huyu bado anaongea hajamaliza, huyu mdogo sasa Comfort akaniambia, mama, hata mimi baba wakati ulienda shuleni alikuwa ananishika, ananiingizia kitu yake huku nyuma, tena anajaribu kuingizia mbele, alafu ananisugua. Wakati nilikuwa naenda shule nikitembea tu miguu inateleza tu hapa katikati. Kumwangalia alikuwa bado na hizo uchafu za huyo Mtoko ambaye ni village admin wa hapa.
Laika waathiriwa hao wasiokuwa na hatia wanaelezea dhuluma aliyopitia mikononi mwa baba wa kambo.
Baba alikuwa anaingiza kitu yake kwa yangu, ilikuwa asubuhi. Akasema ati nikiambia mama atanipiga.
Alikuwa ananishikashika matiti akinifinya.
Aidha, mwanamke huyo anasema kwa licha ya kuripoti kisa hicho kwa maafisa wa polisi wa kituo cha Nambale, hamna hatua yoyote imechukuliwa, huku mshukiwa akitembea katika eneo hilo bila wasiwasi. Baadhi ya majirani wamekashifu vikali kitendo hicho, huku wakiitaka idara ya usalama kumchukulia hatua kali ya kisheria mshukiwa kwa kuwa amekuwa tishio kwa wanao wa kike, ikizingatiwa kuwa anakabiliwa na kesi nyingine mahakamani ya unajisi.
Sasa tunahofia watoto wetu, hata kuwaacha nyumbani inabidi sasa sisi tutembee tu na watoto, ikiwa kazini, ikiwa mtoni, tutembee na watoto. Huyo mtu kama ni inawezekana awekwe tu ndani, akae huko.
Ako tena na kesi ingine kotini, tena alidefile mtoto wa miaka 15. Hiyo kesi imefichwa, tukafuatilia ndio ikatolewa tena.
Na mimi kama mkaaji wa Kisoko nataka kuuliza serikali, huwa mnatumia mbinu gani kuandika mtu? Mnachukua mnatupa admin, yeye ni mlevi, tena bado hiyo kesi iko kotini, tena saa hii tumepata amerepu tena watoto wengine wawili.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mama mzazi ambaye amemtaka mpenzi huyo kuchukuliwa hatua kali za kisheria licha ya kuwa amebeba mimba yake ya miezi 4.
Nilikuwa nataka tu haki yangu ipatikane, kwa sababu mtu kama huyo ameniharibia maisha. Mimi mwenyewe sina mtu wa kunisaidia, sijui kama ni pesa wanataka ama ni nini. Mimi mwenyewe sina uwezo, kazi nafanya ni pesa kidogo. Namshika huku chini na vidole, na huyu mdogo si mara ya kwanza. Kama nimeenda kazi akashika huyu mwingine tena na akamwambia, ukiambia mama yako nitakuchapa, sitawahi kununulia mkate tena. Niko na mimba yake ya miezi 4 na sina uwezo mimi.
Kulingana na ripoti ya daktari katika hospitali ya umma ya Nambale, mshukiwa alitekeleza unajisi kwa watoto hao. Mkuu wa polisi eneo bunge la Nambale Walter Adondo amethibitisha kisa hicho na kusema kwa tayari wamewasilisha kesi hiyo kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Hata hivyo, juhudi za kumpata mshukiwa Kenneth Omutoko zimeambulia patupu, huku akisalia huru katika eneo hilo. Kitendo cha afisa huyu kutekeleza unyama huu bila kuchukuliwa hatua na sasa anazunguka katika mtaa huu bila wasiwasi yoyote kinazua hofu miongoni mwa wenyeji wa eneo hili na hata kuweka watoto wasichana hatarini zaidi. Sasa wenyeji wanaitaka idara ya usalama kuingilia kati na kuhakikisha kwamba mshukiwa huyu anachukuliwa hatua kali za kisheria. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nasema ni asante sana kwa taarifa ambayo ilitiliwa sauti hapa na mwanahabari wetu Robert Malala. Nasema asante mtazamaji kwa kuchagua kutazama Nyota Asubuhi, ikiwa kwamba ni tarehe 25 Juni mwaka 2021, Ijumaa ino teule. Nipo kwa manufaa yako mtazamaji, na asante kwa kuchagua kutazama Nyota TV. Hivi kwamba mwelekezi ananifahamisha nipate kuvuta pumzi, nikiibuka tena narejelea vichwa vya magazeti kuona wahariri na wachapishaji wa magazeti wametoa utangulizi wa aina gani katika ile suala zima la magazeti. Na kusihi usiketi mbali.